Wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kutokana na hali ya viwanja vilivyopo Zanzibar vilikuwa haviridhishi, hivyo ameona ipo haja ya kufanya ukarabati wa viwanja vyote. Ameyasema hayo wakati akiweka jiwe la msingi katika kiwanja cha Maisara Complex. Amesema serikali itajenga kiwanja cha kuogelea, lengo ni kuongeza vipaji kwa vijana na kuongeza pato la nchi.
Pita barabara hii nikiwa nakwenda ofisini au narudi nyumbani, nilikuwa nasikitishwa sana na hali ya viwanja vyetu hapa. Matope, wakati wa mvua maji yanatuama, vijana wetu wanashindwa kufanya michezo. Ndivyo hivyo hivyo kwa eneo letu hilo la Mnazi Moja hapa. Na nchi nzima ukienda, viwanja unaviona viko katika hali mbaya sana. Tukasema maadamu ilani yetu ilituagiza kwamba tufanye ujenzi wa viwanja vya kisasa, kasema tutafute fedha ili tuweze kufanya kazi hiyo. Namshukuru Mungu kwamba tumefanikiwa kupata mradi huu mkubwa ambao kama mlivyowasikia, kila wilaya itakuwa na kiwanja cha kisasa, kila mkoa utakuwa na sports academy, na kutakuwa na ukarabati mkubwa wa viwanja viwili vya kitaifa. Kile cha Gombani tutakileta katika hali kama ya Amani, lakini na kiwanja cha Mau ambacho sasa hivi inachezewa ligi lakini hali yake ni mbaya sana, tutakileta katika hali ya kuweza kuchezewa ligi. Lakini isitoshe kuna kiwanja kimoja cha ziada cha kwa ajili ya beach soccer, nacho kitatengenezwa katika kipindi hiki. Kwa hivyo awamu ya kwanza hii imegusa kila wilaya, imegusa kila mkoa, imegusa viwanja vyetu viwili vya kitaifa ambavyo hali yake haikuwa nzuri, Gombani na Mau. Lakini tumekuja na kiwanja kipya sasa kwa ajili ya beach soccer cha aina yake. Sasa ndugu yetu mwenyekiti wa mkoa wa CCM alivyosema ananishauri kuwe kuna na swimming pool, nikasema basi tukaangalie pale tunapojenga kiwanja cha beach soccer ili napo tujenge swimming pool Olympic size. Maana sio mradi swimming pool, hapana, Olympic size swimming pool. Mambo yetu sisi hapa Zanzibar sasa hivi sio mambo ya kienyeji yenyeji, viwango vya kimataifa. Wananifurahisha sana nikiwaona wale vijana wetu wa Makachu pale, lakini maeneo wanaofanya kazi ile ni hatarishi. Lakini nimeambiwa na ninajua nchi hii ina waogeleaji wazuri sana. Kwa hivyo tunahitaji wakiwemo KMKM bila shaka. Kwa hivyo tutaweka Olympic size swimming pool ili tupate vijana watakaoshindana katika mashindano ya kimataifa.
Naye Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo Zanzibar, Fatma Hamadi, amesema mradi huo umeanza mwezi Disemba 2023 na hivi sasa umefika asilimia 60.
Ambiwa kwamba ni moja kati ya viwanja 17 ambavyo vitakuwepo hapa, ambapo kimoja ni hichi kati ya hivyo viwanja ambavyo vitajengwa Unguja na Pemba. Lakini mheshimiwa, naomba niseme kwamba mradi huu ulianza mwezi wa Septemba 2024 na unatarajiwa kukamilika mwezi Machi 2025, ambapo miezi 6 ni kipindi cha uangalizi wa mradi na itakuwa ni miezi 12 baada ya kukamilika na kukabidhiwa kwake. Hadi kufikia leo, mheshimiwa, tumeambiwa kwamba mradi huu umefikia asilimia 60 na wakandarasi bado wanaendelea kupiga hatua hii.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online